Wakazi katika soko kuu la Khayega eneo bunge la Shinyalu wanaishi kwa hofu baada ya mnyama ambaye bado hajatambulika kuvamia kondoo na nguruwe eneo hilo. Mnyama huyo anaarifiwa kuwaua na kuwajeruhi mifugo. Wamewataka maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS kuhakikisha kuwa wamefanya uchunguzi wa kina na kumkamata mnyama huyo. Wakazi hawa wanasema kuwa mnyama huyo anahatarisha maisha ya wakazi na hata wanafunzi ambao wanaenda shuleni.
Hizi kondoo huwa zinatembea soko soko, lakini jana hazikuenda nyumbani na tumepata mnyama amekula bila kujua huyo ni mnyama gani. Sasa nataka usaidizi ya kujua ya kwamba huyu mnyama mwenye anasumbuka kwa area ni mnyama gani. Ni karibu wiki 2 zimekula nguruwe ya jirani pia haikai.
Hakika kitendo yenye imefanyika leo si kitendo mzuri, ni kitendo inatia wasiwasi wakazi wa hapa. Juu huyu ni mfugo, ametolewa matumbo ndani ya mwili. Angekuwa ni binadamu angekatakata hii mfugo na akule. So hii hatuwezi sema ni binadamu, hii ni mule mnyama, the beast.
KWS tunaomba ikuje haraka juu hii ni kitu imetokea kafla. Ikuje nao wakuje mara moja watusaidie.
Saa 10 mimi naamkaga saa 10 nikienda kazini. Saa 10 hizo nikitoka akinipata hata niumiza.
Watoto wetu wakikuliwa na hawa wanyama tutafanya aje? Au watu wa KWS watushughulikie haraka. Juu hawa wanyama watatudhuru, kazi zetu zitaharibika. Si ni watu huwa tunafanya kazi za mapema mapema, watoto wanaenda shule mapema, na kuna hii mambo ya bullfighting hapa Khayega. Tutaamka aje tupeleke ng'ombe, ng'ombe zetu zitaliwa.